Safi kabisa, live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. This is so shocked and this is beyond human activity. This is so shocked and this is human. This is beyond human activity. Safi kabisa, mtu wa Mungu, twende moja kwa moja kwenye tatizo. This is human, this is beyond human activities. This is not allowed at all. Twende moja kwa moja. Safi kabisa, safi kabisa, which is okay. Nataka kuuliza hivi, ewe mwanadamu, unapata wapi ujasiri wa kumzushia mwenzako kifo? Unapata wapi ujasiri wa kuzungumza uongo? Unapata wapi ujasiri? Ni pepo gani aliyekutuma? Ni pepo mchafu gani aliyekutuma ewe mwanadamu kufanya ulichokifanya? Ewe mwanadamu, unapata wapi ujasiri wa kuzusha vifo vya wasanii wakubwa kama hao, wasanii tajika kwenye mataifa kama hao, wasanii tajika kwenye nchi kama hao, wasanii tajika kwenye ministry ya Mungu kama hao? Ewe mwanadamu, unapata wapi ujasiri wa kufanya ulichokifanya? Mkono wako uliotumika kufanya hicho ulichokifanya, ulitoa wapi ujasiri kama sio pepo hilo? Ni pepo hilo, unafaa kuombewa. Ni pepo hilo, na tunalitoa hilo pepo, tunaling'oa in the name of Jesus. Tunatoa hilo pepo, hilo pepo. Tunakataa roho zote za kuzimu, tunakataa roho zote za kuwazushia watu vifo, tunakataa roho zote ambazo hazina maana, tunakataa roho zote za upotoshaji. Hichi ndicho ambacho tunakifanya watu wa Mungu. Watu wa Mungu, tumekuwa tuna wakati mgumu sana, especially kwa sisi ambao tunajaribu kuelimisha watu, tunajaribu kutetea ministry za Mungu, kujaribu kutetea, tunapitia changamoto nyingi sana. Lakini hili hapa ni swala la msingi sana, lazima tulizungumze mimi na wewe kwamba huyu alichokifanya hichi maana yake ilikuwa nini haswa. Labda atuambie kama ana maana halisi ya kuzushia watu watumishi wa Mungu, tena wasanii wakubwa, wasanii tajika. Hapo ukiangalia kuna yule Goodluck Gozbert amemzushia amefariki, kuna Bahati Bukuku amemzushia amefariki, kuna Rose Muhando Queen anamzushia amefariki. Kuna Boni Mwaitege na ni pasta sasa hivi yuko Tanzania, unamzushia amekufa. Unapata wapi huo ujasiri ewe mwanadamu? Unapata wapi huo ujasiri wa kuzusha kifo kwa waimbaji wa Injili, kwa waliobeba ministry? Hivi unajua ni hizo wimbo zao zimejenga watu kiimani kwa namna gani? Unapata wapi ujasiri kama sio pepo hilo? Unapata wapi ujasiri kama sio shetani huo? Unapata wapi ujasiri kama sio jini hilo unalo? Unapata wapi ujasiri kama sio shetani huo? Unapata wapi ujasiri kama sio pepo limekuingilia? Ni pepo hilo, ushindwe in the name of Jesus, ushindwe katika jina la Yesu. Mkono uliotumika kuandika hapo Mungu auone. Akili iliyotumika kuandika hapo Mungu aione. Akili iliyosababisha haya, tunakushtakia kwa Mwenyezi Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na nchi, akuangalie wewe. Au ikiwezekana ukome mara moja kuzusha hivyo vifo vya hao wasanii. Maanake hatujui leo umewazushia hao, kesho hatujui unamzushia nani. Unapata wapi huo ujasiri? Swali langu la msingi, unapata wapi ujasiri wa kuzusha vifo kwa baadhi ya watu? Unapata wapi ujasiri? Hao ni wasanii wakubwa sana ambao wamebeba nchi za Tanzania, wamebeba nchi East Africa, wamebeba nchi all over the world, wanajulikana. Mziki wao ulitujenga kiimani, mziki wao ilitutoa kwenye mashida mbalimbali, mziki yao ilisababisha sisi tukaokoka, mziki yao ilituinua kiimani kwa namna moja ama nyingine. Na sio mimi tu, wapo wengi sana, hata watashuhudia hapa wengine. Unapata wapi ujasiri wa kuzusha kifo? Unapata wapi ujasiri kama huo? Unapata wapi tension kama hiyo? Hata kama ni pesa unatafuta, ni pesa gani ya kimapepo kama hiyo unatafuta? Ni pesa gani ya aina gani unaitafuta kwa kuzushia watu kifo? Ni pesa gani unaitafuta? Ni umaarufu gani unaotafuta? Ushindwe in the name, katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Na tunakemea hilo pepo. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushtakia kwa Mungu wetu wa mbinguni Akuone na akurekebishe na akuonye, ikiwezekana kabisa akuonyeshe kwamba ulichokifanya sio kitu cha maana kabisa. Ushindwe na ushindwe na uelegee. Ewe pepo mchafu, toka kwenye akili ya mwanadamu. Ewe pepo mchafu, toka kwenye akili ya mwanadamu. Hapo sio mahali pako, uende kuzimu. Live from Mavueni. Asante sana mtu wa Mungu, God bless you. Share hisia zako chini ya comment hapo. Share hisia zako chini ya comment hapo kulingana na hichi ambacho ulichojifunza. Share hisia zako chini ya comment hapo. Tuambie wewe mwenyewe una maoni gani. Isikuwe tu ni maoni yetu sisi binafsi. Hata wewe mwenyewe linakugusa kabisa. Linakugusa kabisa mtu wa Mungu, wala usikatae wala usifanye nini. Hata usikimbie hoja hii, linakugusa kabisa. Weka maoni yako chini ya comment hapo. Asante sana, God bless you. I love you so much.